Madeni ya serikali kuu na yale ya kaunti yamefikia shilingi bilioni 696.9 kufikia mwisho wa mwezi Machi mwaka huu, kwa mujibu wa waziri wa hazina ya kuu ya kitaifa. Kupanda kwa madeni haya kumeathiri pakubwa biashara ndogo humu nchini. Kutokana na hilo, waziri anasema wametoa ombi kwa baraza la mawaziri kubuni kamati maalum kutathmini madeni yote na kubaini namna yatakavyolipwa. Safin Achieng' Ouma anatuanzishia taarifa.
Kwenye hotuba yake aliposoma bajeti yake ya kwanza kama waziri wa hazina kuu ya kitaifa, Profesa Njuguna Ndung'u amesema kuwa serikali kuu na serikali za kaunti zina madeni ya takriban shilingi bilioni 670.
Total outstanding national government spending bills as of 31st March 2023 amounted to 537 Kenya shillings 537.2 billion, comprising of 450 billion for state corporations, semi-autonomous government agencies, and Kenya shillings 79.3 billion for ministries, departments, and agencies. During the same reporting period, the county governments reported pending bills of Kenya shillings 159.7 billion.
Waziri Ndung'u amekiri kuwa madeni haya yamekuwa kama janga lililoathiri shughuli katika taasisi mbalimbali za serikali.
Delay in settling payments of pending bills has led to deterioration of financial positions of businesses, in particular micro and small medium enterprises, including business owned by women, youth, persons with disabilities.
Hali hii, anasema, imeathiri shughuli za taasisi na haswa katika kulipa biashara ndogo zinazosambaza bidhaa. Sasa Waziri Ndung'u amesema kuwa amependekeza kamati maalum kubuniwa kuangazia namna madeni hayo yatakavyolipwa.
The National Treasury has prepared a cabinet memo requesting the cabinet to approve the establishment of a pending bills verification committee to carry out a thorough analysis of the stock of all pending bills and advise on how the bills would be settled.
Madeni yameendelea kuongezeka katika taasisi mbalimbali za serikali, huku serikali ya sasa na hata zile za nyuma zikishinikiza mikakati kuhakikisha yanashughulikiwa kwa dharura. Hata hivyo, shughuli hizi zimetatizwa kutokana na baadhi ya masuala ikiwemo gharama ya juu ya ununuzi na hata fedha zilizolengwa kutumika visivyo. Na sasa Waziri Ndung'u ametaka mikakati kuimarishwa kuhakikisha serikali kuu na za kaunti hazizidishi madeni. Safin Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.